Unavyotamani kujua mambo ya mwenzako, anza wewe kumjulisha ya kwako. Anza wewe kumjulisha ya kwako. Mke wangu, bwana, nashukuru Mungu nimepata milioni hizi 20, nimeziweka sehemu fulani. Ili uwe na nguvu ya kumuuliza, mbona kila siku naenda sokoni sioni matokeo hapa? Hata kama mimi sijui ya kwako, niambie ya kwako, unataka kujua ya kwangu ya nini? Lazima uwe mfano ili upate nguvu ya kumshawishi na mwenzako. Na hapo kwa mwanaume lazima upambane uwe na hela nyingi kuliko mke wako. Kwa sababu kama una hela nyingi kuliko mke wako, huna jeuri ya kumuuliza. Unanieleza habari ya laki yako wakati mimi na milioni 10 yangu. Unajua atakwambia nashukuru Mungu na mimi nilipata 200,000 kwenye soko la juzi. Unaambiwa kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo baba, inabidi upambane uhakikishe una nguvu. Wa baba, maneno machungu lakini ndio ukweli. Wanaume ni hii aise. Kama una hii baba, kama una hela una nguvu ya kuongea. Vinginevyo Mungu akupe mama mnyenyekevu. Vinginevyo Mungu akupe mama mwenye hekima. Vinginevyo Mungu akupe mama mwenye neema ya Mungu. Tofauti na hapo, pochi ndio inaongea. Au uongo wa mama? Wamama wasema ni kweli. Ukiwa na pochi hutaki kuwa na maneno mengi, pochi inaongea. Sasa Paulo anasema yakiwamo mapenzi yoyote, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, jitulizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja. Unajua maana ya mapenzi mamoja, mzee mgeni?